Tunapofika jioni leo tunajiuliza swali moja, kwa nini ninamtukuza na kumsifu Bwana? Tunamtukuza Bwana na kumsifu kwa sababu anatupa fadhili. Ametupa hewa bure, ametupa macho bure, ametupa masikio bure, ametupa uhai bure, ametupa miguu bure, ametupa mikono bure, ametupa vidole bure, ametupa midomo ya kuongea bure, ametupa akili bure, ametupa kila kitu bure. Fadhili zake ni za milele. Sababu ya kwanza, kwa sababu kubwa ya sisi kumwabudu Mungu ni kwa sababu ya fadhili zake. Ngoja nikwambie, kuna mtu amesha kuomba, naomba Mungu asubuhi mchana uje. E Bwana, naomba nuru ije, jua liwake sasa. Umesha kukaa mtu naomba hivyo? Nakuja bure. Jioni ikifika unahitaji kupumzika. Kuna mtu anaomba Mungu, naomba Baba usiku uje. Unashangaa tumetokea. Kuna mtu analima shamba nyumbani, wale wakulima. Umesha kumwomba Mungu sema mvua njoo sasa. Unashangaa leo mchana mvua imenyesha. Yeye anabaki kuwa Mungu, anabaki kuwa Mungu, fadhili zake ni za milele. Kama Mungu angehesabu uovu wetu, hata Yesu asingekuja. Kwa ukiangalia kwa makini, kuna sababu inakufanya umtukuze Mungu. Ukipima fadhili zake, kama umeweka mzani, wana wanajua mizani, mizani inakuwa upande wa kushoto na wa kulia. Ukipima mzani wa fadhili za Mungu na yale ambayo unaona kama ni changamoto zako, eti umeishiwa hela, eti umeshindwa kukosa kulipa kitu fulani, unakuta fadhili zake ni kubwa mno. Una sababu hata kama unapitia mapito gani ya kusema Mungu ninakushukuru. Hata haya ambayo nimeyaona katika maisha yangu ninakushukuru. Sababu ya pili, tumesema sababu ziko zaidi ya 8. Naomba nitaje chache. Sababu ya pili kutokana na Zaburi 103. Sababu ya pili anasema Mungu anakuponya magonjwa yako yote. Na ukitaka kuelewa, ngoja nikwambie, anayeponya magonjwa sio namna yote. Hujai kuomba, kuna mengine uombe hata kuomba. Kwa sababu umekuja tu katika madhabahu hii, kuna ugonjwa umeondoka kwako. Yaani kuna namna Mungu amekuponya kwa sababu tu umeingia hapa, kwa sababu unakutana na Mungu. Na unapokutana na Mungu, Mungu anaondoa ugonjwa fulani katika maisha yako. Huwezi kuona mengine, lakini angalau Bwana angekupa neema ya kuweza kuona, ungenielewa. Na ukitaka kujua vizuri, angalia kinachotokea sasa hivi kule China. Utaelewa watu wanapoanguka, zaidi ya watu 300 sasa wamezikwa kama wanaotembea barabarani, na kaugonjwa kamoja tu kamewapiga mdomoni. Kuvuta pumzi tu kwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda nyingine, siku ya pili mtu anaanguka anapotea. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ina maana kuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa magonjwa yote ambayo amekuponya katika mwezi ambao huko umepita. Sababu ya tatu, naongea habari Zaburi 103. Kwa nini tunamtukuza Mungu? Kwa nini tumekuja kumshukuru Bwana kwa ajili ya mwezi wa kwanza? Sababu ya tatu anasema anakuondolea kifo mbali na wewe. Ngoja nikwambie, kitabu cha Mithali kinasema ni bora mbwa anayeishi kuliko simba aliyekufa. Naomba nirudie. Ni bora mbwa anayeishi kuliko simba aliyekufa, kwa sababu kuna matumaini katika mbwa anayeishi kuliko simba aliyekufa. Ameshakuwa mifupa, ameoza. Kwa ile kitendo chako cha kuweza kuishi bado kuna matumaini. Bado unaweza kugeuka hatima yako kutoka umaskini kwenda utajiri. Bado unaweza kugeuza hatima yako kutoka katika hali ya ufukara ukaenda katika hali ya kuwa na kipato. Bado unaweza kugeuza hatima yako kutoka katika hali yote unayopitia kwenda katika hali bora zaidi. Kwa hiyo ina maana ule uzima ambao umepewa bure ni sehemu kubwa ya msingi sana katika maisha yako. Lakini hajakwambia tu uzima, amesema katika uzima huu ameongeza vitu. Amekupa fadhili, lakini amekupa wema. Wema wa Mungu ambao unatembea katika maisha yako. Hiyo ni sababu ya tatu. Kumbuka sababu ya kwanza tumesema ni kwamba Bwana amejaa fadhili. Lakini sababu ya pili tumesema magonjwa yako yote ameyaponya. Sababu ya tatu ni kwamba amekuepusha na lile kaburi. Lakini sababu ya nne ni moja ambayo ni ya msingi sana. Tunapozidi kwenda mbele katika maisha haya, unafikia uzee. Uzee maana yake unakosa kufanya kazi, unaishiwa nguvu. Ngoja nikwambie, katika mwili wa Kristo unapozidi kuwa mtu mzima zaidi ndipo unapozidi kuwa kijana. Anasema anaurejeza ujana wako kama tai. Mtu ambaye anarejeza ujana wako ni Mungu tu. Hakuna mtu anaweza kufanya hivyo katika dunia hii. Anaweza kurejeza yale mambo ambayo yamepita katika maisha yako ni Mungu peke yake. Hata kama unafika umri ambao ni mkubwa sana. Ndio maana Abrahamu akiwa na miaka 75 Mungu anampa ahadi. Haijalishi uzee wake umefika wapi. Kuna watu wanajaribu kuargue kama inawezekana watu wa zamani walikuwa wanaishi muda mrefu, lakini ya kuishi zaidi ya miaka 135. Kwa hiyo ina maana kwamba kurejezewa ujana wako. Abraham mpaka miaka 99 Mungu anataka kudhibitishia kitu, akaweza kuzaa mtoto anaitwa Isaka. Kwa bado lazima utambue kwamba mimi sitazeeka, maana Mungu Mungu ninayemwamini atanirejezea ujana wangu. Kataa kitu kinaitwa kuzeeka, kwamba mimi sitazeka, bado ni kijana mbichi, ninasonga mbele, kwa sababu Bwana amesema atarejeza ujana wako kama tai. Labda unatakiwa ujue sifa hii, na naongea habari za kwa nini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi Januari. Naomba utambue kwamba tai ni mnyama ambaye akifika umri fulani wa uzee, anafika hatua anaenda kujigonga kwenye miamba na mawe, anatoa manyoya yake ya zamani, anatoa ngozi yake ya zamani, anapata umbo lipya, anakuwa kijana tena. Tai huwa hawazeeki. Kwa kila mara, kila baada ya muda fulani anakwenda kujirenew wanaita. Unapokuwa nyumbani mwa Mungu na kula meza ya Bwana na kushiriki katika nyumba ya Mungu katika maisha yako yote, ujana wako unarejezwa kama tai. Kwa hiyo usiogope. Tumesema huu ni mwaka wetu wa marejezo. Usijali una umri gani, unapitia kitu gani, tambua Mungu anaweza kurejeza hata ujana wako kuwa kama tai katika jina la Yesu. Kwa kuna nguvu na neema ya kuweza kurejeza ujana wako kuwa kama tai. Sababu ya tano, ya nne, ya tano ni kwamba Biblia inasema kwamba Mungu amekuondoa, amekuepushia na mkono wa watu wanaoonea. Ngoja nikwambie, kuna watu kazi yao ni kuonea. Wewe unaweza kujua unaishi hapa, lakini kuna mwonevu. Mwonevu anaweza kuwa ni shetani. Shetani alikuwa amekuja anataka kupiga, anataka kuondoa baraka zake za Mungu juu yako, anataka kuharibia watoto wako, anataka kuharibia familia yako, anataka kuharibia nyumba yako, anataka kuharibia mume, anataka kuharibia mke. Lakini Mungu amechukua mkono wake wenye nguvu akakutoa, akatamka haki. Ile haki imekulinda mpaka leo, unaweza kuishi mpaka jioni. Kwa lazima utambue tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuondolea watu wanaotuonea. Mkono wa adui ambao ulikuja juu yako kwa ajili ya kuvurumisha, kwa ajili ya kuharibu katika mwezi wa kwanza, Bwana amekusimamisha. Kwa kuna mkono wa Mungu unaokuondolewa kuonea. Ndio sababu tumekuja kumwabudu na kumshukuru Mungu jioni leo, kusema Baba asante kwa ajili ya mwezi Januari. Sababu ya sita. Sababu ya sita. Sababu ya sita ni kwamba Mungu katika mwezi wa kwanza amenena na wewe. Amenena na wewe kupitia ndoto, amenena na wewe kupitia neno la Mungu, amenena na wewe kupitia mahubiri, amenena na wewe kupitia nyimbo. Kuna vitu ambavyo katika moyo wako amenena na wewe. Kunena na wewe maana amekuelekeza katika njia ambayo ni sahihi. Kuna mambo ambayo umejifunza kumjua Mungu zaidi katika mwezi huu wa kwanza. Kuna mambo ambayo umejifunza ya kuweza kumtambua Mungu zaidi ambayo anakuepusha katika maisha yako na mabaya katika mwezi huu wa kwanza. Kwa hiyo lazima utambue kuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu amenena na wewe, ameongea na wewe, hata kukupa kile ambacho ni cha kiroho. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Mungu amekuchukua kama mtoto. Ulipokuwa umemuudhi sana, usijue unafanya nini, unafanya kwa ujinga, Mungu akakurudisha kwake kwa upendo. Akwambia mwanangu, hivyo sio hivyo, njoo. Lakini alikuwa na uwezo wa kukuchapa fimbo, alikuwa na uwezo wa kukuua. Kuna watu ambao walikufa sio kwa sababu walikuwa wabaya, ila kwa sababu Mungu aliamua kuwaua. Kwa hiyo umepata neema gani kuja mpaka hapa jioni leo kwa ajili ya kumshukuru Mungu? Ukijua hilo itakusaidia kuweza kujua nini rehema za Mungu. Lakini inaendelea. Ya ngapi? Ya saba. Mungu akusamehe uovu wako wote. Mungu akusamehe uovu wako wote. Kama magharibi ilivyo mbali na mashariki, ndivyo ambapo Bwana amefanya dhambi zetu kuwa mbali na sisi. Hakuna dhambi. Wewe mwenyewe ujikumbushe, na naomba ujifunze katika maisha yako, usikumbuke dhambi za zamani, kwa sababu kukumbuka dhambi za zamani Mungu alishazisahau, unakuwa unazitengeneza, unaziumba mpya ndani mwako. Hakikisha mawazo yako yanaondokana na mawazo yote ya kizamani. Unapokuwa umeshatubu mbele za Mungu, Mungu anaziweka dhambi zako mbali kama magharibi ilivyokuwa mbali na mashariki. Kwa hiyo unapoamua kutembea na Mungu ni kwamba fadhili zake zinakufanya kuwa mbali na dhambi na uovu. Kwa hiyo ni sababu moja kubwa sana kwamba rehema zake zinakuwa kuu. Ukiangalia mstari wa 12 anasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Mungu amekusamehe chochote ambacho ulitubu katika madhabahu hii, Mungu amekusamehe. Una haja ya kukumbuka, ameshaondoa. Usiseme kama unapigwa unapitia kitu fulani kwa sababu ya Mungu. Hapana, ni mkono wa mwonevu ambao pia Mungu amesema anauondoa mbali na wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba utambue kwamba bado katika yote haya tunaongea habari za Fadhili za Mungu. Ndio maana Daudi anaendelea kwa kumalizia ule mstari wa 18 mpaka 22, Zaburi ya 103, anaanza kusema njoo tumhimidi Bwana. Muhimidini Mungu kwa sababu matendo yake ni makubwa. Muhimidini Mungu kwa sababu ya kiti chake cha enzi mbinguni. Muhimidini Mungu kwa sababu ya majeshi yake yote. Muhimidini Mungu kwa sababu ya matendo yake yote. Anasema e nafsi yangu umhimidi Bwana. Tuinuke tena juu